Na kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tume haikucheza mbali, na huo ndio ukweli. Haikucheza mbali na mahitaji ya Watanzania, haikucheza mbali. Tumeridhika. Kikao cha kamati kuu cha juzi kimeridhishwa na vyanzo vilivyotolewa na Jaji Chande na tume yake kuhusu sababu ya watu kufanya zile ghasia. Tumeridhika kabisa. Jaji Chande amesema kuna kilio cha katiba mpya ndicho kilichokuwa chanzo kimojawapo, kuna suala la tume huru ya uchaguzi, kuna suala la ajira za vijana na hali za uchumi za wananchi na hususan vijana. Amezungumza kuna suala la utekaji na kupotea kwa watu, amezungumza kuhusu uwajibikaji hafifu wa viongozi dhidi katika kuwatumikia wananchi. Hatuna mashaka na hizo sababu. Hayo ndiyo mahitaji ama hivyo ndio vilio vya Watanzania, na hakuna mtu yoyote anayeweza kukataa kwamba vile vilivyozungumzwa na Jaji Chande sio vilio au kero za Watanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ndizo zimechangia watu kufanya walioyafanya tarehe 29. Sasa kama hivyo ndo vilio vyetu, kama hizo ndio kero zetu, sasa tunazipinga ili iweje? Sasa sisi tumekataa huo mtego, tumeukataa huo mtego. Badala ya kuvipinga, chama chetu kupitia kamati kuu inaelekeza nguvu zake katika kuishinikiza serikali iyafanyie kazi masuala yaliyozungumzwa na Jaji Chande au tume ya Jaji Chande, kuliko tukianza sasa kupingana. Na hapo ndipo wakati mwingine tunapaswa kujiuliza swali, huwa tunakosea wapi? Na hasa sisi kama wapinzani, yaani tunakosea wapi? Tumeidai katiba mpya kwa miaka 30. Tume mbalimbali, kuna tume ya Jaji Nyalali imezungumza jambo hilo, kuna tume ya Jaji Kisanga imezungumza mambo hayo, kuna tume ya Jaji Warioba imezungumza mambo hayo. Tume zimekuwa zikiundwa. Sasa hivi tunakosea wapi? Sasa kwa nini wanazungumza halafu hatupati? Tunadhani moja kati ya sababu ni kutanguliza ile dhana ya kwamba wapinzani kazi yao ni kupinga tu kila kinacholetwa labda kilichoundwa na rais. Na badala yake sasa, baada ya muda mfupi tunatumia tume hizo hizo ambazo tunazipinga kama rejea ya mahitaji na madai yetu. Hata hii ya Jaji Chande ni suala la muda tu, hatutomaliza muda mrefu. Tume hii hata wale wanaopinga leo mambo yake wataitumia kama rejea kwamba hata tume ya Jaji Chande ilisema hivi. Lakini sasa hizi badala ya kuunganisha nguvu zetu tukaibana serikali ikatekeleza yale ambayo tume imeyaeleza, kwa sababu ndiyo mahitaji yetu wa Tanzania, iwe kwenye nyanja ya siasa, iwe kwenye nyanja ya uchumi, iwe kwenye nyanja za elimu, iwe ndiyo mahitaji yetu kwa pamoja. Ukiyachukua ndiyo mahitaji yetu. Na kamati kuu imelijadili kwa kina sana hili swala la hasa swala la katiba mpya na swala la ajira kwa vijana wa nchi hii na ugumu wa maisha kwa vijana. Tumejadili kwa sana.